Watukufu katika Uislamu, nafasi kabisa na la mwanzo kabisa ambalo ni wajibu kwetu sie kuelekezana, ni wajibu kwetu sie kufahamishana, ni kuhusiana juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kazi hii ya kufahamishana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala si kazi ya watu maalum, si kazi ya mtu ambaye kwamba ni lazima awe kadha. Hii ni kazi ya Waislamu wote kwa ujumla, na hii kazi hii ndiyo pekee iliyotufanya sisi Waislamu tuwe ndiyo umma uliokuwa bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuwa sie Waislamu tumekuwa ndiyo umma uliokuwa bora. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kwa kuwa sie kazi yetu tuwaelekezana ya kheri tuyafanye, na tutakazana vile vile, tuzuiana vile vile ya mabovu na mabaya na ya shari tuyaache. Hivyo watukufu katika Uislamu, swala hili la kuelekezana, la kufahamishana, la kurekebishana juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kazi ya Waislamu wote kwa ujumla. Watukufu katika Uislamu, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam si sunna. Hubbu rasul sallallahu alayhi wasallam si sunna. Kumpenda Mtume ni swala la wajibu, na haitimii na haikamiliki imani ya mmoja wetu ila ampende sallallahu alayhi wasallam. La yu'minu ahadukum, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawezi mmoja wetu sie akawa ni muumini wa kweli hata akuna ahabba ilaihi, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam awe anampenda zaidi min walidihi, kuliko ampendavyo mzee wake, wa waladihi, kuliko apendavyo kizazi chake, wanasi ajma'in, na watu wote kwa ujumla. Mapenzi ya kumpenda sallallahu alayhi wasallam ni swala la wajib, na ndio maana imethibiti katika hadithi sahihi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, thalatha man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, majambo matatu mtu akiwa nayo Allah akampa, basi atapata utamu na raha ya imani. Yakatajwa miongoni mwa majambo matatu yale, an yakuna Allah wa rasulahu, Allah na mtume wake, ahabba ilaihi mimma siwahuma, wawe Allah na mtume wake anawapenda zaidi Muislamu kuliko jambo jingine la aina yoyote. Watukufu katika Uislamu, hubbullahi wa hubbu rasul sallallahu alayhi wasallam, hili ni jambo la dharurun hatmi, ni jambo la lazima. Ndio maana waman yasi llaha wa rasulahu, yoyote atakayeenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, faqad dhalla dhalalan ba'ida, mja huyu anahesabika kapotoka upotofu wa mbali kabisa. Allah tuhifadhi sisi na vizazi vyetu na vizazi vya vizazi vyetu. Watukufu katika Uislamu, tuambiwa sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mbora wetu wa daraja kuwa la yu'minu ahadukum, hawezi mmoja wetu akawa muislamu wa kweli, mu'min wa kweli, hata yakuna hawahu, mpaka yatakapokuwa matamanio yake mmoja wetu tabi'an lima ji'tu bihi, yanakwenda sambamba na yale yaliyokuja nayo sallallahu alayhi wasallam. Hawezi kuwa mmoja wetu mu'min wa kweli. Jamaa sema maneno haya ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawezi mmoja wetu akawa mu'min wa kweli mpaka matamanio yake ya nafsi yende sambamba na yale yote aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake makubwa aliyokuja nayo, akayaelekeza, akawarekebisha Waislamu na wakawa ni wajibu kuyafuata mafundisho yale. Ni swala zima watukufu katika Uislamu la mtu kuishi na wazee wake wawili katika hali ya ihsan na kuwaheshimu na kuwaonea huruma. Alikuja sahaba miongoni mwa sahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumsalieni Mtume watukufu katika Uislamu. Jamaa, kumsalia Mtume si jambo la kufanya mtu awe mvivu, bali imethibiti bakhili ni yule ambaye kwamba, hadithi sahihi, albakhilu man dhukirtu indahu, bakhili ni yule ambaye kwamba litatajwa jina la Mtume mbele yake, walam yusalli alayhi, kisha asimsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumsalieni alayhi afdalu salatu wassalam. Watukufu katika Uislamu, sahaba alipokuja anaona msafara Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unatoka unakwenda vitani, akataka na yeye akashiriki. Mtume akamuuliza, ahayun walidak, wazee wako wa hai? Sahaba atakashiriki na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini mbora wa daraja anamuuliza, ahayun walidak, wazee wako wa hai weye? Qala naam, akisema he, wazee wangu mimi wa hai. Qal irji fa ahsin suhbatuhuma, rejea kwa wazee wako, nenda ukaishi nao kwa wema na ihsani na hishma. Kazuiliwa kwenda kufanya jihad, kazuiliwa kutoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ende akawaheshimu wazee wake. Watukufu katika Uislamu, Qur'ani imethibitisha juu ya swala zima la kuwaheshimu na kukaa nao kwa wema na kwa ihsani wazee wetu. Lakini lilostaajabisha katika Qur'an, aya zimejaa chungu mzima, lakini la kustaajabisha ihsani ya kumheshimu mzee katika Uislamu ni pale Allah alipoeleza kuwafanyia ihsani wazee wawili ambao si Waislamu. Je, wakiwa Waislamu wazee wawili makafiri, wa in jahadaka, ikiwa wazee wako wawili watafanya jitihada. Tizama lugha iliyotumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa in jahadaka, ikiwa wazee wako wawili watafanya kila aina ya rai, kila aina ya jihad, kila aina ya mbinu, antushrika bi, wanataka kukuingiza katika ushirikina. Wazee hawa si washirikina tu, wanafanya jitihada na mwana mtoto wao naye aingie katika ushirikina. Achilia mbali mzee akiwa Muislamu, Allah anazungumza na Muislamu kumueleza ikiwa wazee wake watakuwa ni makafiri, na si makafiri tu, wanafanya jitihada kumuingiza ukafirini. Habari zao ni nini? Hukumu yao nini? Wa in jahadaka, katika suratu Luqman imeanza wawasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu aishi na wazee wake wawili kwa wema. Hamalathu ummuhu wahanan ala wahn, mzee wake wa kike kanaibeba mimba kwa tabu na kajifungua kwa tabu. Kisha aya ikiendelea, anishkuru li wali walidaika, shukrani za mwanzo wa kupelekewa ni Allah, za pili wazee, wala hujafanya ushirikina, na usipofanya ndio kunaingia katika shimo. Anishkuru li wali walidaika, unishukurumie Mola wako na wazee wako. Hujafanya ushirikina. Ukimshukuru Allah ni wajib na kuwashukuru wazee si sunna. Anishkuru li, umshukuru yeye subhana, wali walidaika, na wazee wako wawili. Ilayya almasir, kisha anasema kwake yeye subhana ndipo tutakaporejeshwa. Hakuna kwingine jamaa kukurejea zaidi kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya aya hii, wa in jahadaka, ikiwa wazee wawili watafanya jitihada, watafanya gijigiji, watafanya kila aina ya rai, ala an tushirika bi, lengo lao na dhumuni lao umshirikishe Allah. Hukumu ya mwanzo, la tuti'huma, usije ukawatii. Maana Uislamu na kanuni la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, huna ruksa kumtii kiumbe maadamu anakupeleka katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tuti'huma, usije ukawatii katika jambo hili. Jengine, wasahibahuma fi dunya ma'rufan, duniani endelea kuishi nao kwa wema. Makafiri hawa, wazee makafiri, je, wakiwa ni Waislamu habari zao zitakuwaje? Tutawaambia vipi Waislamu wanaowatenga, wanaowadharau, wasiowajulia hali, wasiokaa nao, wasiowafanyia ihsani wazee wao, hali ya kuwa ni Waislamu? Kafiri habari ni ile tulioisikia. Je, akiwa Muislamu itakuwaje watukufu katika Uislamu? Ikiwa Allah sema wa in jahadaka, jihad imetoka neno la jihad. Ikiwa wazee watafanya jihadi, ala an tushirika bi, lengo lao unishirikishe mie, fala tuti'huma, huna ruksa ya kuwasikiliza kuwatii. Wasahibahuma, amri ya mwanzo siwatii. Amri ya pili, ishi nao duniani ma'rufan, kwa wema. Kama we ni binadamu, basi asili yako kullu ibni adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa. Mtoto anakosa, anakwenda rongi, anamkosea mzee, kinyume chake sahihi. Mzee anamfanyia kosa mtoto, mzee anakwenda rongi, anakwenda tofauti na mtoto, anamfanyia makosa. Asili ya mwanadamu, kullu ibni adam khata. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mwanadamu ni mwenye kufanya marongi. Ukijitia, ukijifanyia, ukijidai ati wewe hufanyi makosa, umeingia katika asili sio ya Kiislamu. Ama asili ya Kiislamu, ya bani adam, katika hadithi al-Qudusi, Riyadh Salihin, Enyi wana wa Adamu, innakum tudhnibuna billaili wan nahar, mwafanya makosa asubuhi na jioni. Asema maneno haya ni Allah. Ama ukijiona ukijifanya ati wewe hufanyi makosa, umeingia katika asili isiyokuwa yako wewe. Malaika la yaasuna Allah, wao peke yao Allah anasema hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wayafaluna ma yu'marun, wanalotakaniko walifanye ndilo walifanyalo. Ama mimi na wewe kalla, ni wenye kufanya makosa.